Twende. Sawa, niko na my brother Kala. Inakuwaje mzee?
Safi aisee.
Kama kawa.
Mungu ni mwaminifu.
Sawa, leo Shetta amezindua taasisi yake, si ndio? Na lengo kubwa kabisa ukiangalia maudhui ya taasisi ni kupinga ukatili dhidi ya watoto, lakini pia usawa wa kijinsia. So far kwa hiki ambacho amekifanya Shetta kwako na kizungumziaje?
Amefanya jambo kubwa sana. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza yeye binafsi, lakini kulipongeza shirika. Shetta ni mtu ambaye ana uthubutu sana. Nilisema hata pale ndani kwamba miongoni mwa watu ambao naamini kwamba miongoni mwa wasanii ambao ninaamini kwamba akiamua kufanya jambo anafanya kwa nguvu zake zote na ataweka akili yake yote, miongoni mwa wasanii hao Shetta pia yumo. Anafanya jambo jema sana. Unajua haya masuala ya ukatili watu wanayachukulia kama ni masuala ya kawaida au ni madogo, lakini kiuhalisia amani ziko aina nyingi, lakini amani ya kwanza ukisikia kuna uvunjifu wa amani, watu wanajua labda ni taifa limepigana na taifa fulani, lakini amani kitaalamu, ukifanya research, amani inayoua watu kwa kutumia bunduki, yaani uvunjifu wa amani unaoua watu kwa kutumia bunduki, wanakufa watu wachache zaidi kuliko watu wanaouawa kwa kukosa amani ya ndani. Yaani ile amani labda ya ndani ya wewe binafsi, kwamba watu wengi wanakufa kwa msongo wa mawazo, watu wengi wanakufa kwa ukatili mbalimbali. Hivyo ni vitu ambavyo sio bunduki, haitumiki bunduki hapo, inatumika maisha ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo ukatili mkubwa uko na tunaishi nao, na bahati mbaya zaidi ukatili mwingi au asilimia kubwa ya ukatili unafanyika ndani, yani majumbani. Na mara nyingi inatokea ni baina ya ndugu na ndugu au watu ambao wanaishi kama jamii moja, kama familia moja. Kwa hiyo changamoto yake kubwa inakuja kwamba sasa ni nani sasa, kwa sababu kwa mfano kama vyombo vya dola vipo, lakini mpaka lifike kwenye vyombo vya dola limepita kuta ngapi? Je, limeupita huu ukuta wa kwanza na ukuta wa pili, ambao ukuta wa kwanza ni familia na ukuta wa pili ni jamii. Je, jamii inashiriki kikamilifu kwenye kuhakikisha kwamba inatoa taarifa kwenye matukio kama haya? Je, familia inatoa taarifa kwenye matukio kama haya, au inachukua ile action ya kwanza ya kuhakikisha kwamba wanalifanyia kazi hilo jambo? So changamoto kubwa inakuja ni kwamba ukatili unafanyika ndani, na kuna watu wanadhani kuna makundi ya watu yanaweza kafanya hii kazi ikawezekana. Sasa tumeona kwa mfano watu kama kina Shetta wameanzisha hii Sawa, lakini Sawa peke yake kama haitakuwa na usaidizi wa watu wote kwa ujumla, ni ngumu kuhakikisha kwamba haya matukio yanapungua, kwa sababu mara nyingi yanafanyika usiku na mchana kila siku, na pengine yanafanyika pengine jirani anajua, lakini jirani naye anaamua kukaa kimya kwa sababu anaona kama sio jambo lake. Kwa hiyo mimi nitoe wito wangu, jamii isaidie sana watu ambao tunapambana na masuala ya usawa wa kijinsia au masuala ya ukatili kwa ujumla, isaidie kupaza sauti kwamba okay, Sawa wapo, lakini Sawa watapata wapi kesi yao? Wanapata kesi yao kutoka mtaani, kutoka kwa watu. Sawa hawezi kwenda kila mlango wanachungulia, kila dirisha wanasikiliza, haiwezekani, hawataweza kufanya hiyo kazi. Na ndio maana hata jeshi la polisi linajitahidi sana kwa nguvu kubwa, na sasa hivi wameweka madawati ambayo kiukweli kabisa yanasaidia. Lakini inakuja pale pale kwamba kesi ngapi ambazo zimeshajulikana na zishafanywa kazi. Shida inakuja ni kwamba wananchi hawafichui haya maovu. Kwa mimi rai yangu, nitoe wito wangu kwamba wananchi washirikiane na taasisi kama hii Sawa, ili haya mambo tuendelee kuyakomesha au kuyapunguza kwa asilimia kubwa.
Nikupongeze pia kwa sababu Kala umekuwa ni mtu ambaye unagusa pia jamii kwa asilimia kubwa sana. Hongera sana kwa hilo.
Kwa kukumbusha tu kwamba ni miezi kadhaa iliyopita nimepata cheti cha kutambua mchango wangu kwenye masuala ya usawa wa jinsia ambayo kimetoka kwenye mashirika shirika la WIDAF, UNFPA kupitia UN. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nina mchango mkubwa sana kwenye masuala ya usawa wa kijinsia. So ninayajua vizuri. Kwa hiyo nikiona watu kama hawa wanakuja wengi zaidi na wanakuja kwa nguvu kubwa zaidi, ninafurahi kwa sababu ninaamini kabisa kwamba sisi kama vijana, kama jamii, hasa wasanii, tunayo nafasi, tunayo nguvu, tunayo midomo ya kuongea, kuhakikisha kwamba tunapaza sauti na kukemea haya masuala. Lakini ni tatizo kubwa ambalo linatengeneza, unajua hata umaskini pia, unajua mtu ambaye ameathirika kisaikolojia ni ngumu sana kupambana kwenye kujitengenezea maisha yake. Kwa hiyo ukiangalia changamoto nyingi zinaweza kuwa zinasababishwa na mifumo na malezi na mifumo ya huyu mtoto kakuaje. Watoto wengi ambao unawaona wamepitia ukatili mwingi sana, wakikusimulia mpaka unaweza ukasema hiki ni kitu gani. Kwa hiyo ninadhani tufungue milango, tufungue mapazia, tumulike haya maswala kwenye jamii. Tuanze kama jamii kuhakikisha kwamba kama kuna jambo linatokea na waliona kama ni jambo linakiuka haki aidha za mama au za mtoto, basi mmoja ambaye unaliona hilo swala, basi uchukue hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza inaweza kuwa tu ni kutoa taarifa.
Sehemu yoyote ile, inaweza kuwa kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, inaweza kuwa kwenye kituo cha polisi. Utakuwa ni mwanzo mzuri sana. Lakini mimi wito wangu tu ni kwamba lazima ili hili liishe, ni lazima jamii yote ijue, kila mmoja ajue kwamba ana kazi ya kufanya katika jambo hili.
Bila shaka limeeleweka hilo. Tuje kwenye muziki. Ngoma yako wewe uliachia ukimpa kolabo Sholo Mwamba. Nilikuwa natamani kukuuliza kwa nini uliamua kuja na mahadhi ya Singeli?
Singeli ni mziki ambao mimi binafsi mwanzoni nilikuwa siuelewi. Na nadhani sababu ya kutokuelewa ilikuwa ni moja tu, kwamba nilikuwa naona kwamba wanafanana vitu vingi, vinakuja vya kufanana. Lakini nikasema kama okay, ni mziki mzuri lakini ni una asili ya kwetu, ni wa Afrika, haufanani na mziki mwingine. Sasa kama mimi ninaona huu mziki ni mziki wa kwetu, ni mzuri, lakini kuna changamoto moja labda ya mfanano. Mimi nimefanya nini katika hilo? Nimesaidia nini? Nimeshiriki vipi katika kuhakikisha kwamba labda kuna. Kwa hiyo nikajaribu nikasema tu kufanya kwamba anyway, ngoja nifanye singeli lakini nilete katika mfumo tofauti, yani kwamba ni rap lakini pia ni rap message ambayo inaeleweka kabisa. Kwa hiyo nikafanya. Kwa hiyo lengo langu kuu lilikuwa ni kuongeza tu nguvu na nofu katika huu muziki ambao mimi nauona ni muziki mzuri kama utakuwa kuna kuwe na idea tofauti tofauti. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba muziki huu unaendelea kukua zaidi.
Na pengine labda utaendelea kuachia baadhi ya kazi zenye mahadhi ya Singeli.
Yeah, mimi ni mtu ambaye huwa sitaki kujilimit. Chochote naweza kufanya muda wowote. Naweza kupiga siku moja ukashangaa nimepiga bonge la bolingo, umeelewa sijui ni. Nikachana sana tu, nikaja nikapiga taarabu tu moja na Mama Hadija, nikachana sana tu humo ndani. Kwa hiyo ninataka kuwa hivyo. Nataka yani muziki wangu mimi, unajua mimi ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wamebarikiwa na Mungu. Ninaweza kuchana chochote. Yani wewe unaweza kupiga chochote mimi nikachana. So tofauti na yani, kwa hiyo huo uwezo nataka niuonyeshe pia. Unajua ukimpa ile beat ya singeli mtu achane vile. Unajua mle nimechana kweli, sijaunga unga, yani kusema kwamba baba naunga unga, ule nimechana kabisa yani ukivua ile singeli ukaweka beat ya hip hop hii hapa. So umeelewa? So hiyo tu ni pia kuonyesha kwamba uwezo wa kipaji ni kikubwa, tunaweza tukafanya chochote kwenye beat yoyote muda wowote tukituamsha.
Juzi tumepata viongozi wapya ma DC, wengi ni vijana sana na watu wengi wamewapongeza, lakini pia tukiona wasanii na watu wa masuala ya fashion na vitu kama hivyo. Nikki wa Pili akiwakilisha Kisarawe kule. Nataka nijue kwanza kwako hii umeipokeaje kwa ujumla?
Yani mimi nimefikia kama bonge moja la hatua mpya. Hatua mpya ya kuona kwamba kwanza si vijana tu, ni vijana lakini pia ambao wanatoka katika kada tofauti tofauti. Umeelewa? Mama amegusa kwa wasanii, amegusa kwa waigizaji, amegusa kwa wana hip hop, amegusa kwa watangazaji, amegusa sehemu tofauti tofauti. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba taifa lolote linalokuwa au linalotakiwa kukua linatakiwa kumshirikisha kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunaenda mbele. Kwenye dunia tunaambiwa kwamba hatutakiwi kumwacha mtu yoyote nyuma, tunatakiwa kwenda pamoja. Kwenye malengo endelevu ya dunia tunatakiwa kwenda pamoja, hatakiwi mtu yoyote abaki nyuma. Kwa hiyo na mama ameifanya hivi kwa vitendo kabisa kwamba hakuna anayebaki nyuma, kwamba wote tukalipigania hili taifa, wote tukahakikisha kwamba tunasukuma hili gurudumu, na wote tukahakikisha kwamba tunatenda kazi. Kwa hiyo ameangalia sehemu zote na amegusa sehemu zote, na mimi niseme ukweli kabisa, nimefurahi sana na ninawaamini vijana hawa, na ninaamini kabisa itakuwa ni mwanzo mzuri wa kumulika taa zaidi kwenye hizi pande.
Okay.
Yeah.
Unafikiri kwa nini wasanii wengi wa kurap kwa asilimia kubwa ndio huchukua nafasi za uongozi? Ukiangalia wengi ambao ni wabunge ni wasanii wa kurap. Unafikiri hili limekaje?
Na nadhani mfumo wa muziki rap yenyewe tayari ni uongozi tosha, kwa sababu rap kwa mfano kama hip hop yenyewe ilikuwa ilitengenezwa kwa ajili ya kutatua changamoto, na hiyo ndo kazi ya serikali, ni kutatua changamoto za wananchi. Kwa hiyo muziki wenyewe automatic umekaa hivyo kwamba ukitaka kuimba hip hop yenyewe halisi kabisa utagusa maisha ya watu, utatatua changamoto za watu kupitia hicho unachokiimba. Kwa hiyo moja kwa moja ule yani hivyo ulivyo, yani hayo maisha yako, hiyo lifestyle yako, namna unavyoongea, namna unavyoimba, maana yake ni kwamba moja kwa moja watu wanaanza kukuona huko upande huo. Hauhitaji hata kutumia nguvu. Yani mtu hip hop hahitaji kutumia nguvu kuonekana kiongozi. Yani ila tu namna anavyoandika mashairi yake, namna anavyowasilisha, lakini namna pia anavyojiengage mwenyewe binafsi kwenye masuala ya kijamii kwa ujumla. Na watu wa hip hop ni rahisi sana kujikuta amejiengage kwenye masuala ya kijamii kwa sababu muziki wake uko karibu sana na jamii. So hakuna nani kubwa, hakuna gap kubwa kati ya muziki wa hip hop na jamii. So ninadhani hiyo ndo sababu kubwa kwamba ni muziki ambao tayari wenyewe una uongozi ndani yake, kwa sababu mtu tayari anakuwa anaongea yale ambayo kiongozi mwingine anaweza kuyaongea.
Okay. Ulimpongeza Nikki wa Pili, ulimposti na ukampongeza kwa nafasi ambayo amepata. Nikapitia maoni ya watu pale, mmoja akaandika anatamani siku moja akuone ukiwa rais Kala, alafu Nikki wa Pili waziri mkuu. Hii dream umekaje? Maana shabiki ametabiri hilo.
Nimekuwa nina hicho kitu cha kuonwa hivyo na watu mbalimbali, wakiwemo viongozi, wakiwemo viongozi wa dini, wakiwemo wananchi wa kawaida. Nimekuwa nikionwa kama kiongozi, na hilo mimi binafsi mwanzoni kwa Changanya kidogo, linanishangaza kidogo kwa nini watu wananiona hivyo, lakini baadaye imepush kai na inazidi kuwa kubwa kila siku kiasi kwamba yani najiona kabisa kwamba one day itabidi nifanye kitu kwa ajili ya haya ya maoni ya wananchi, na kwa sababu wanasema maoni ya watu wengi, wanasema maoni au wakisemacho watu wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo na mimi kwa namna moja ama nyingine nimeshaitii ndani yangu, nimeshaitii hiyo sauti ya watu wengi, na kuitii sauti ya watu wengi maana yake ni kwamba ni kuendelea kufanya yale mema zaidi, yale mazuri zaidi ambayo picha wanaoniona nayo ifanane na yale ninayoyatenda. Sio, naelewa? Yaani unajua wakati mwingine watu wanaweza kukubadilisha, wanaweza usibadilike wewe, lakini watu wanapokuona, wewe hivi, wewe uko hivi, uko hivi. Kwa hiyo ile inakujaa na maana yake watu wakiongea mara kwa mara na wewe unajikuta unaiongea, na ukiongea na wewe una maana yake ni kwamba umeshaikubali tayari. Niseme na nikiri kwamba ndani yangu nimeshapokea hicho kitu kabisa. Naona kabisa kwamba iko siku ninaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nikafanya vizuri, kwa sababu imani ya hawa watu wachache. Maana yake ni kwamba si tuko wengi wasanii. Tuko wengi, yani kwa nini wasiende tu kwa mtu yote akamwambia wewe unafaa kwa. Kwa hiyo hayo maneno yanaendelea kuumba, lakini mimi binafsi yananipa tena yananipa deni kwamba nitatakiwa kufanya vitu vingi sana kuhakikisha kwamba naisaidia jamii, kwamba nimeshakuwa nikisaidia jamii yangu na watu wameniona hapa kwa sababu nilikuwa nikisaidia jamii yangu. Kwa hiyo inabidi nifanye vikubwa zaidi ili wanione zaidi kwamba nastahili zaidi. Kwa hiyo nalichukulia kama ni jambo la kumshukuru Mungu, nalichukulia kama ni challenge, lakini challenge nzuri ambayo inanifanya mimi nijitume zaidi, lakini pia niweke focus yangu iwe kubwa zaidi kwenye future yangu.
Nafikiri ipo siku itafika tutakuwa na Mheshimiwa Rais Kala.
Itafika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Itafika.
Sawa. Cha mwisho kwa Watanzania, mashabiki na watu wote ambao wanakufuatilia.
Cha mwisho niseme tu kwamba ninawapenda sana na nina kitu special sana kwa ajili ya Watanzania, na hichi kitu hajawahi kufanya msanii yeyote, naomba niseme hivyo. Kitatoka kwa mara ya kwanza kwa KalaJeremiah, na wao wenyewe watasema kwamba kweli huyu jamaa amejipanga. Kwa hiyo nina zawadi kubwa sana juu yao. Na kwa nini nawapa zawadi? Kwa sababu wamekuwa wema sana kwangu. Yaani naziona, nauona wema wa mashabiki zangu. Unajua si mimi hawanichukulii kama msanii tu, wananichukulia sasa nimekuwa kama yani role model, mtu wa kutazamwa, mtu wa kujifunza kupitia yeye. Kwa hiyo hiyo heshima yote ni ya mimi, ninaangalia ni kwa namna gani nitawalipa, lakini kiukweli kabisa naomba tu wa subscribe kwenye YouTube channel yangu. Yani muda wowote kitu kitakachofanyika kijai kufanyika, hakuna msanii amewahi kufanya. Nitakuwa mimi ndo msanii wa kwanza, na sijui labda huko kwenye future, labda baada ya miaka 2000 labda kuna msanii mwingine atakuja kufanya.
Bro, asante sana.
Asante sana.